Wanaofanana, lakini mmoja ni more defensive ambaye ni Yusufu Ali Kagoma. Eneo kazi yake kubwa ni kuiliki timu ya nyuma na mbele, kwa sababu kwa anacheza eneo la central midfield namba 8. Alichotakiwa kufanya ni zile key passes, kutengeneza muunganiko wa nyuma na wa mbele ili tuweze kupata good games kwenye eneo la 1/3 ya uwanja. Ndicho kitu ambacho alichokiona Mwalimu Selemani Matola, akaamua kupumzisha, akamuingiza Alassane Maodo Kante kwenye lile eneo la central midfielder. Na Naby Keita leo umeona amecheza kwenye eneo la namba 3 ambako ndio akicheza ana enjoy kucheza mpira kwenye eneo la namba 3. Na umeona wao, yes, amecheza vizuri, amedeliver vizuri, tuna furaha na namba ambayo amecheza, lakini mwingine ambaye mimi amenipa game time nzuri ni huyu bwana mdogo ameingia dakika chache sana. Achana na Morris Abraham, nimeshazungumzia Morris hapa. Huyu bwana mdogo Wilson Nagu, angalia kuna moment moja ya hatari ameweza kuifanyia interception, ameweza kupoka mpira miguuni mwa adui na hatimaye akafanya ile clearance. Maana ni mchezaji mzuri ambaye akipata nafasi anacheza vizuri. Kwa hiyo tuendelee kumwamini, ni benchi la ufundi tuendelee kumwamini Wilson Nagu. Tuna beki mzuri wa kutumainia ambaye kimsingi namuona ataibeba Simba mabegani. Una Wilson Nagu, alafu una pacha ya Shamuka na Boy Inspector iliyopewa na Lucien Delorme ambayo imeprove kwamba wao ni pacha bora. Tunataka CAF Champions League na clean sheet. Mechi yetu ya kwanza hapa na Fountain Gate, another clean sheet. Maana yake hawa wachezaji wazuri sana kwenye eneo la backline. Maana yake eneo la defense Simba ni bora. Maeneo ya kurekebisha ni kuanzia kwenye eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji ambalo leo tumeona tumepata magoli.
Mic yake ashike. Oa, shika wewe, shika.
Ya nani?
Shika wewe.
Ya nani? Dr. Mo, magoli matatu na alama tatu leo kwenu, hiyo kama wana Simba mmeipokea?
Sisi tumefurahi kwa kupata ushindi wa kwanza kwenye NBC Premier League kwa magoli 3 na alama 3. Ni jambo la kupongeza wachezaji wetu, wamecheza vizuri kwa nafasi walizozipata, lakini kuna wachezaji wazuri ambao naweza nikawatolea maelezo kama Lucien Delorme, namna ambavyo amecheza. Mimi namuita Van Dijk. Huyu ni beki gari mwenye thamani hapa Tanzania na Afrika. Lucien Delorme, hakuna beki bora kama Lucien Delorme, hayupo. Kama yupo mlete hapa. Hayupo beki bora mzuri kama Lucien Delorme. Huyu ni Van Dijk.
Kwenye ligi yetu hii.
Haipo. Huyu ni Van Dijk, beki mwenye thamani. Lucien Delorme umemwona hapa kutoka kwenye eneo la defensive area anakwenda kuscore free header. Goli la kwanza wa klabu ya Simba hapa anaweka Lucien Delorme. Hakuna beki bora kama huyo, kuanzia footwork, fitness level, ball brain, ball balance, ball control, anaweza Lucien Delorme. Mmemwona hapa bonge moja beki. Kwanza hana papara, ni mtulivu, anacheza inaitwa kitaalamu tunasema ni relaxation football. Anatulia, ni mzuri kwenye kuclear mipira ya juu, area balls, ni mzuri kwenye kuruka mpira ya kichwa, ni mzuri kwenye kufanya interception na ball blocks. Huyo ndio Lucien Delorme ambaye mimi leo ndio ningempa man of the match wa leo. Kwa sababu gani? Kwanza akafanya eneo la defensive area, eneo la goalkeeping kuwa safe dakika 90 zote. Umeona hajaruhusu goli kuanzia kwenye CAF Champions League dhidi ya Gaborone away, hajaruhusu goli mpaka leo mechi ya Fountain Gate hajaruhusu mpira. Umeona, huyo ndio Lucien Delorme, kulifanya eneo kuwa salama. Musa Pimpi kama leo alikuwa na uwezo kukaa kiti pale akaletewa, akanywa kahawa na kashata akamaliza na bado asipate goli. Huyo ndio Lucien Delorme. Lakini ukimwangalia Lucien Delorme namna ambavyo anafanya mawasiliano na beki zake, anawasiliana na Shomari Kapombe, show me the way, anawasiliana na Nabi Kamara, anamwambia ukipanda rudi kwa natural position, na kweli unapanda unarudi kwa natural position, kuja kuziba space. Mpira ni wa space. Huyo ndio Lucien Delorme, ni beki, wakati huo ni kiongozi uwanjani, wakati huo ana act kama kocha. Lucien Delorme, na umeona amecheza, akipanda kwenye circle of arc juu karibu ya mstari, anakumbuka kwamba antena zangu zimekaa wapi, kushoto na kulia. Anaanza kwa Kapombe au anaanza kwa Nabi.